Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Leo tumeingia kwenye mchezo mkubwa mkubwa mno dhidi ya Mamelodi Sundowns, na tumeingia mchezo huu kwenye kempu yetu tukiwa tunawakosa key players wetu watatu kwenye first 11 yetu, lakini tulijenga morali kwa wachezaji, tukajenga hamasa kwa mashabiki na imetulipa. Tukiwa tuna wachezaji ambao kama Stephane Aziz Ki ambaye alichelewa kujoin kwenye timu, tukiwa na mchezaji kama Jonas Gerald Mkude ambaye hakucheza muda mrefu, lakini leo amekuja na ameonyesha impact yake. Sisi tunasema alhamdulillah. Sasa mechi imeisha hapa, tumedhihirisha kwamba sisi kwenye pande zetu mtu hawezi kutamba, tunakwenda kwao. Tukifika kwao tunakuwa tuko kamili. Sasa kazi itakuwa kwao kuizuia Yanga iliyo kamili kule kwao. Kwa hiyo ni dakika 90 zetu tumeweza kudhibiti madhara yao, ngoma imeisha bila bila, na mchezo huu sisi tumecreate nafasi za kufunga za wazi kuliko wao. Kwa hiyo tukienda kwa tukiwa kamili, naamini kabisa haya show wataiona kule kule kwa Madiba.
Hali namna watu ambavyo walikuwa wanazungumza ni kama mngekuwa mmeshapigwa 10 au 7.
Watu wa nchi hii hawaiheshimu Yanga, na leo tumeonyesha kwamba Yanga inatakiwa iheshimiwe. Hakuna timu itakuja hapa hata kwa majina gani, Yanga ile kwenye ardhi, Yanga haiwezi kuwa mnyonge. Tulikuwa tunawaambia wanachama wetu, mashabiki wetu, sisi hatuwezi kuwa wanyonge kwa Mamelodi. Tuje hapa tukubali kufunga funga tu, lazima tuheshimishe nchi, tuonyeshe uwezo wa kupambana. Tumepambana Mamelodi, ngoma pacha imeisha, tunakwenda kuamsha kwao. Na mechi kisha bila bila, kwa watu wanaojua mpira, pressure inahamia kwa wanarudi nyumbani sasa. Sisi tufika hivyo tunapiga goli moja kisha ikienda bila bila ni penalty. Kwa hiyo chance sisi qualify kwenda sasa bado zimeongezeka.
Na kina daktari
Na tunakwenda kwetu tukiwa kamili. Hivyo na kamili mnaelewa hiyo.
na Pacome wamepokea.
Kwa kamili full mkoko tunaruka nao pale kwa Madiba.
Kwa tafsiri hiyo, matokeo haya ya sare ni mazuri kwa upande wenu.
Ni mazuri sana kwetu. Mazuri kwa sababu pressure ya kucheza nyumbani, pengine wangefunga goli wangekuwa na faida ya away goals. Imetoka pacha. Kwa maana yake mechi inayofuata kwa Madiba ni mechi mpya. Yaani mechi ambayo ni mpya kabisa, haina mwenye faida sio nini nini. Ila pressure itakuwa kwa sababu sisi tukifunga goli moja tu tayari mzigo umeshakuwa mkubwa kwa mechi kisha moja moja kutoka wao. Kwa hiyo sio kwa mazuri
Nenda
Ali
kabisa.
kama klabu ya
ile kiufundi kukosekana kwa sababu Mokoena katika presi alikuwa anajiandaa kukutana na watu kama kina Pacome. Kukosekana kwao kiufundi labda imemwasili.
Na sisi mimi niwaambie wiki yote hii tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana ya kimpira kuhakikisha tunajenga wachezaji wetu kwanza kimya kimya, lakini tunalinda kambi yetu isizungumziwe sana, kwa sababu mlikuwa mnafahamu mpaka tunakwenda siku ya mchezo leo, nyinyi wote mlikuwa mjui kama Pacome hawezi kucheza, mlikuwa hamjui kama Aucho hawezi kucheza, pengine mlikuwa mna guess kuhusu yao, lakini tulikuwa tunajaribu kuweka mazingira hayo kwamba hawa watu wapo, ili at least msianze kuleta pressure kwa ambao watapewa nafasi. Hivi imagine leo hii mimi kwa moja yote Aucho hayupo, mngeanza kumzungumzia Mkude hapa, mngempanikisha kweli kweli. Lakini tumecheza mind vizuri, tumejaribu ku control temper kwenye kambi yetu na Mungu ametulipa. Watu ambao tumewapa nafasi, Dickson Job kama beki wa kulia amedeliver vizuri, hatujaweza kuconcede goli. Mungi inahamia kwao. Nawaambia hivi, Mungi inahamia kwao kwa Madiba. Tutakwenda kuruka hapa.
Max kama kazaliwa upya leo, umemuona?
Huyo ndio Max ambaye sisi tulikuwa tunamsubiri na ameonyesha kwa mechi kubwa. Kwa hiyo tukifika kwa Madiba tunakwenda anaongezeka bwana, unajua Madiba na amnao. Kwa sababu anaongezeka watu wetu pale juu, unajua. Subiri mtakuja kuona nyinyi.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kusema kama mwambie mashabiki au wachezaji hao hawatakuwepo kwenye mchezo huu, kwa sababu tuliona coach kwenye press alizungumza leo, lakini ileta pressure baadaye tukaona.
Mimi nikwambia sasa vitu vya kimpira. Kuna mambo kama matatu hivi. Unapo play mind game na mpinzani aina ya Mamelodi. Ulimsikia kocha wao kwenye press conference. Aliweza kufanya tathmini ya wachezaji wetu wote ambao wanacheza kwenye first 11. Sio ndio maana yake? Kwa hiyo alikuwa na plani ambayo pengine anajiandaa na wale watu. Sisi tumetangaza taarifa mapema kwamba bwana Aucho hayupo. Sijui Pacome hayupo. Kimpira ulikuwa na wale wale kwamba plani waliokuwa nayo waibadilishe. Pengine wamekuja wakiwa wamedhamiria kusuka shambulizi lao kwetu. Lakini ni kucheza hiyo hali kuhakikisha hata wale ambao wanataka kupewa nafasi pia nao hawapati pressure. Yaani saa hizi nyinyi wote hapa mngeanza kutoa pressure kwa player ambao wamecheza leo kwamba hadi kijua unajua ile upande anacheza kulia, siku kuna winga gani, unajua kuna wachambuzi wa nchi hii. Siku kuna winga gani, umeona nani Mashauri katoka leo. Sio tu shuti. Hata kwa mpira Ruhusa na mkono mpira leo pale. Kazi ya Ibrahim Bacca katoka pale, watu wameshangaa leo ndio mtu leo anatoka ndio Shauri huyu. Mmekaa mmemchambua wewe mmemkuza. Katoka kwenye moyo Mashauri katoka. Haya na ile mchino wenu leo. Kakutana pale na Mungu master. Kila joka mtu yuko naye, joka mtu yuko naye. Atarudi kwao kule.
Watu walishaandaa vikatuni mtandaoni.
Mimi nikwambie shehe, mimi nimetoka kuambia. Hii klabu inaitwa Yanga kwenye michuano ya Afrika. Michuano ya Afrika. Kama inatokea tumetolewa, lakini sio kutolewa kutiana aibu hapa nyumbani. Tutolewe sisi.
Tumetia aibu.
Sasa shehe unakuja kufunga hapa nyumbani kwako, umeita watu wengi wamefunga, sasa aibu hayo. Sisi tumewaambia pale kwenye nyumbani hakuna timu inaweza kutamba hapa kwa Yanga. Hiyo ndio tumeweka fact. Sasa hii tumeona ni wote mshaona mambo yanavyocheza.
Tunawaambia hamjaiona Yanga sasa ikiwa kwa Madiba, mtaenda kuiona. Na sisi kwenye michuano ya kimataifa tunafanya vizuri na wewe kuliko nyumbani. Wewe kweli? Tutakwenda kutana kwao kule.
Kwa kuimaliza hiyo Madiba.
Kule tukifika wataweza kujua kwamba kwanza watu watolewaga vipi hapa?
Kwa
Si mtu anashinda moja bila mara nini anatolewa kwake. Miaka yote fuatilia, mara anatolewa kwake. Mtu anafika pale unashikilia bomba mara upata moja, shughuli imeisha.
Hivi na
Na Wydad na kwetu hivi hivi.
sema mechi ilikuwa busy sana michezo
Hivi uliona wao wanataka kufunga goli hapa au mjaona wakawa na force kwa sababu wanajua wangepata goli moja ingewapa advantage ya kupata goli la ugenini. Ikienda pacha ya bila bila ni pressure kwao. Sisi mechi ya pili Shaka Profesa karudi pale unafikiri nini? Tunawachakacha kule kule kwao.
Mimi nataka wazungumzie wachezaji ambao watu huenda labda wasingeamini kama wanaweza kucheza mchezo huu katika kiwango kile, mtu kama Jonas Mkude, wakina Mzize walivyoonyesha, Dickson Job upande wa kulia.
Mkude, yes. Bana, kwanza wananchi, makofi mengi kwa Mkude, makofi mengi sana kwa Mkude. Mkude amedhihirisha uzoefu wake kwenye mpira leo. Hakuwa na match fitness, alafu anakuja kupewa mechi kubwa dhidi ya wachezaji wakubwa. Ungetegemea labda angeweza kupotea, lakini pacha yake na Mudathiri leo imetupa heshima kubwa wana Yanga. Sio tu kwamba hatujaruhusu goli, bali wamesaidia pia kutengeneza nafasi za magoli. Chelsea alikosa Clement Mzize ni pasi ile through ball ya Mudathiri. Alimpasia Ombe akafunga. Si ndio bwana? Mkude alikuwa anaweza mashambulizi, kuna chance moja amekosa huko hapa ya mwisho mwisho, si ndio? Kwa watu sio wale wanafanya kazi za kulinda tu, lakini pia kuisukuma timu mbele. Tunawashukuru sana, wamevuja jasho wao kina Maxi na wachezaji wote kwa ujumla, kina Baki na Mwamnyeto wametuheshimisha.
tu.
Hapa pande zetu hatujaweza kuletewa dharau.
Zungumza na wananchi ambao walikuwa house Mkapa leo.
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wa chama Young Africans ambao wamefika leo Benjamin Mkapa, na nikiri kweli kumetokea kadhia wakati wa kuingia, kwa sababu tulikuwa tunategemea watu wangewahi mapema alafu uwanja ufungwe mapema. Tumefika mpaka saa 1 tayari idadi ya watu ambao pengine walikuwa wameshamaliza kupata iftari yao wakaanza kusogea, na huku tayari pia namba ikawa kubwa. Kwa hiyo tuwapongeze pia askari wetu wa ulinzi na usalama kufanya kazi kubwa kuhakikisha ile hali inatulia. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Yanga na niwape pole ambao wamepata kadhia yoyote. Lengo la uongozi wao lilikuwa ni kuhakikisha tunakuja wote leo Benjamin Mkapa kuisaidia timu yetu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo wote ambao wamekuja hapa wanatakiwa wajikaunti kama ni mashujaa, kwa sababu wameilinda heshima ya klabu yao hapa kwenye ardhi yetu.
Ahmed Ally alisema mechi yenu ni ya Umiseta.
Achana nao bwana. Wewe mimi nacheza na mama ile maswali tu wadogo hao.
Ally Kamwe.
Mimi tuwapata na mama yule kwa shehe. Sasa watu maswali tu.
Anasema mechi yenu ya Umiseta ali.
Mimi nazungumza sasa hivi, ukiangalia rekodi za CAF, timu pekee iliyofunga nyumbani timu gani? Sasa shaka na maswali ya Simba, timu haiwezi kujishikilia. Wewe sisi bwana, haiwezi kujishikilia, haiwezi kujikaza nyumbani.
Kama ulisema mwaka robo for life.
Ndio nafasi yao kaka, wataishia hapa hapa. Bwana, jiandaeni na kwa Madiba. Ndio inakwenda kula subiri tu.
Kuhusiana na
Mlomaliza wapitishe.